Mombasa hoye! Alisema tukisema ODM niko tayari, sio? Nikisema tuko tayari, mnasema Linda Ground. Haya, twende kazi. ODM. Siwasikii ODM.
Tayari.
ODM.
Linda Ground.
Haya, jeshi niwaone kwa mkono, kwa ishara. Onyesha kama unapenda Raila Amolo Odinga. Onyesha, onyesha, onyesha. Haya, asante.
Asante sana ODM. Tuko tayari, alafu Linda Ground. ODM. ODM. Naomba niwajulishe kwa upesi viongozi walio hapa. Upesi upesi. Tunaanza na Mheshimiwa Mama G, mbunge wa kutoka kaunti ya Kilifi. Tumpigie makofi tafadhali. Tuje kwa Mheshimiwa Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Tuje kwa Mama Mishi Mboko kutoka Likoni. Haya, naarifiwa kwamba sasa hiyo kazi itafanywa na kiongozi wetu katika bunge Mheshimiwa Junet Mohamed. Naomba apewe mikrofoni tafadhali. Patia Mheshimiwa Junet.
Haya, Mombasa oye! Mombasa oye! Nikisema kuna wenzetu wamesimama pale juu, naomba mkuje hapa ndani ili tusikike vizuri. Naona umekuja kwa fujo. Mombasa oye! Nikisema ODM unasema tuko tayari. Nikisema tuko tayari unasema Linda Ground. ODM! ODM! Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Asanteni sana. Sasa tumefika Tononoka wiki hii yote, naomba tutulie sasa. Naomba tafadhali tutulie. ODM. Haya, haya, amesikia, amesikia. Joe amesikia. Joe amesikia. Haya, amesikia pia. Haya, yeye pia amesikia. Haya, ODM. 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 Sasa nataka kualika wabunge wakuje waseme machache, tufanye haraka ili tuite mgeni wetu wa heshima ambaye ni party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Naomba hapa tutulie tafadhali. Naomba tutulie hapa tafadhali, naomba tutulie. Tafadhali tutulie. Sasa naomba wale wabunge ambayo wametoka nje wote muje hapa. Wale wametoka bara waje hapa. Wale wabunge ambayo wamesafiri kutoka mbali wa ODM wote waje hapa. Muje mtambulike ili tuende juu haraka kwa haraka. Naomba tutulie. Haya, ama tuanze na wote Mombasa. Wacha waongee. Naomba tusikize, huyu ni mbunge kutoka Kibuko Nairobi, anaitwa Mwalimu Orero. Msalimia dakika moja.
Haya, tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Haya, mi naitwa Mwalimu Orero kutoka Kibra kule kwa baba. Kila mara tukikuja kwa mkutano kama huu, hao watu wengine wanasema hatuna organic ground. Hii ni organic kama si organic? Kwani tumetoa watu Nairobi ama nyinyi ni watu wa Mombasa? Si nyinyi ni wa Mombasa? Watu wa Mombasa tuonane kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Ya mwisho, sisi tuko nyuma ya kiongozi wetu Daktari Oginga Oburu na chair lady Mama Gladys Wanga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Paul Abuor yuko hapa.
Haya. ODM oye! ODM oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Paul Abuor, natoka Rongo. Wangapi wamekubali Dr. Oburu Odinga tupeleke Canaan kupita Singapore? Wangapi wamekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko hapa.
Mheshimiwa Fatuma, Women Rep wa Migori County.
Mombasa oye! Mombasa oye! Asanteni sana kwa kutukaribisha. Tumekuja leo, tumeona vijana ndio wako wengi kwa chama cha ODM. Hivyo tuhakikisha vijana wetu ambao waliumia katika maandamano zilizopita waweze kulipwa fidia kidogo ili familia waambiwe pole. Asanteni sana na mlinde ground.
Haya, tuko hapa na Rosa Akinyi Buyu.
Rosa Akinyi Buyu kutoka Kisumu West Constituency. Mombasa oye! Mombasa oye! Mombasa oye! Today we have come to say when Raila Amolo was alive, when he said left, it was left. When he said right, it was right. Wakati hii chama imesema left ni Oburu Oginga, left ni Hassan Joho, left ni Abdul Samad, left ni Simba Arati, left ni Chairperson Gladys Wanga. Sasa left ni left. Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na mbunge mpya amechaguliwa juzi, anaitwa Moses kutoka Ugunja.
ODM! Vijana fa! Chude chude! Chude chude! Mimi ni Mheshimiwa Moses Omondi, mbunge kutoka Ugunja. Nimekuja hapa, nimeleta salamu ya watu wa Ugunja na watu wa Siaya kwa jumla. ODM! Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na Jalango mwenyewe. Huyu ndio Jalango mwenyewe.
Asante sana. Mombasa, naona jeshi ya baba bado iko imara, si ndio? Hebu tuone jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba iko imara, bado tuko ndani ya party na tumeambiwa saa hizi tunamsikiza mzee wetu Oburu Oginga. Pokeeni salamu sana kutoka Lang'ata. Hapo hapo jeshi ya baba tena. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Dr. Eve Obara, mbunge wa Kabondo.
ODM. ODM. Mimi naitwa Eve Obara kutoka Kabondo, Kasipul. Chama ni moja, chama ni ODM na tuko imara ndani ya ODM. Tunapatia viongozi wetu support, maximum support, waendeshe party vile baba pale baba aliwacha, na yeye hao pia waende kiwango ingine, party iongezeke kuwa kubwa zaidi. Asante sana.
Haya, seneta wa hapa Pwani na Nairobi yote anaitwa Hamida Kibwana.
Vijana Mbwekse! Vijana Mbwekse! Kama noma ni noma, kama mbaya ni mbaya, kama
Haya, huyu ni mbunge wa Dagoretti North huko Nairobi.
Haya, wanapwani, wanapwani, salamu ya baba vijana. ODM! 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 Tulinde ground vijana, mupo? Naona mmekuja kwa wingi. Sisi tunasema kama wana ODM ya kwamba tuko safari moja. Na safari yetu tuko imara nyuma ya party leader Oburu Oginga Odinga. Na tunasema ukileta nyefnyef tunakuweka kando, tunasonga mbele. Kwa hiyo wana ODM, linda hii ground. Hii ground ndio itafanya watu watuheshimu. Hii ndio baba alituachia, akatuachia pwani mkiwa machungwa. Tunasema tunakaa ndani, tukiuliza chetu tutauliza tukiwa na rangi ya machungwa. Mbarikiwe sana.
Haya, Mheshimiwa Oluoch kutoka Mathare.
Mombasa oye! Vijana oye! Asanteni sana kutoka pale Mathare. Sisi tunasema chama ni chama chile moja na ni chama cha baba cha ODM, na tunasema tunasaidia Dr. Oburu Odinga kwenda pale kwa mazungumzo. Pale kwa mazungumzo.
Tunataka uweke mambo ya vijana kipao mbele pale kwa mazungumzo. Party leader, tunataka uweke mambo ya mwananchi, mambo ya kodi, mambo ya karo, mambo ya uchumi iwe pale kwa meza. Ndio wakati tutakuwa tunaenda kubuni hii serikali, sisi hatutakaa kama wageni, sisi tutakuwa kale kama wenyeji wa hiyo nyumba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Atandi, chairman.
Aya, Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka Siaya. Nimeleta salamu mingi kutoka Siaya. Wangapi wamepokea? Mnajua kuna kiongozi mmoja huko Siaya ambaye amepotea, na watu wa Siaya waliposikia nakuja hapa wakaniambia nilete salamu na niseme kwamba wao wako na nyinyi, wako na kiongozi yao Dr. Oburu Oginga. Na tena nataka niseme kwamba sababu kiongozi amepotea, huyu daktari party leader sasa hivi ameniweka kama komanda wa Siaya County. Na next week Saturday tutakuwa na rali kubwa huko Siaya. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, mfike Siaya. Tutakuwa na rali kubwa zaidi ya rali zote. Lastly, legacy ya Baba Raila Odinga sio kazi ya mtu mmoja. Legacy ya Raila Amolo Odinga ni kazi ya sisi wote. Mtu mmoja asikuje kusema kwamba yeye peke yake ndio analinda kazi ya Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Haya, sasa tuko na yule jamaa aliapisha baba, anaitwa Chief Justice TJ Kajwang.
Haya, sijui kama wale nyumba mko kwa mkutano moja, wale naona vijana wako na energy hapa, lakini huko sioni dalili huko. Hebu tusalimiane. Toa kofia upapase, usikize. ODM, vijana fire, vijana fire, vijana mwa, vijana ra, vijana jalala. Nyasachiel, hii kitu sasa imeanza. Haya, haya, mimi nimekuja hapa kama the people's chief justice, na nimekuja kuthibitisha ya kwamba ODM iko Mombasa, iko gangari. Ya kwanza, Dr. Oburu, in times such as this, you require people who are sober. You require people who are reasonable. You require people who are temperate. Nasi tunasema hivi kwamba Daktari Oburu, when he will lead us into the negotiation, negotiation must be about ODM. Lazima tujue pale ndani ODM itakuwa na nini. Hatuwezi kuenda kwa negotiations kama hatujaelezwa ODM itakuwa na nini, si ndio hiyo? ODM! Vijana mpo? Maneno ya employment ya vijana, maneno ya kuishi na vijana. And so pale huko, I want you to relax. Relax. Sema relax. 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 ODM iko noma. ODM iko tayari kuweka serikali mpya ama tutakuwa kwa serikali. Ndio hiyo? Vijana, mnataka kuenda maandamano? Mnataka kuenda maandamano? Unataka kuenda maandamano? Mnataka kuenda maandamano? Maandamano tena?
Maandamano tena. Haya, fanya hivi, fanya hivi. Kataa, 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 kataa.
Haya, asante sana. Sasa nataka kuita Mheshimiwa Bedzimba aje atambue wabunge kutoka Pwani sasa. Ama tuite nani? Ama hapa niko nani bwana?
Hello.
Haya, haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Sisi tumeleta salamu za heri njema hapa. Tumeleta salamu za heri njema kutoka kwa Chungwa. Sisi sote ni wanachungwa tulioko katika uwanja huu. Na sisi wakati tulimpoteza Baba Raila Amolo Odinga, wakati tulimpoteza Baba Raila Amolo Odinga, sote tulikaa pamoja tukamkubali Mheshimiwa Oburu Odinga aongoze chama cha Chungwa. Na sisi tumempa ruhusa Mheshimiwa Oburu ende azungumze na William Samoei Ruto ili wakubaliane kwa maslaha ya wananchi wa taifa la Kenya. Na sisi tumemkataza Oburu asiende kuzungumza na wale wa kabila. Wale wa kabila tumekataa asizungumze nao kwa sababu wametuita magaidi, watu wametuita twauza madawa ya kulevya, na hao hatuna haja nao kabisa. Kwa hivyo sisi watu wa Pwani, njia ambayo tutanufaika ni kupitia kwa Oburu Odinga. Hapo mbele tuna imani ndugu Hassan Ali Joho atakuja kuwa rais wa taifa hili kupitia kwa Oburu Odinga. Kisauni oye! Mombasa oye! Asanteni sana.
Haya, sawa, Sultan amesikia, Sultan amesikia. Haya, sasa namwalika Fula Ngenge Badi Twalib, mbunge wa Jomvu.
Haya, ODM hoye! ODM hoye! Kwanza nachukua fursa hii kumpongeza sana Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa maandalizi mazuri. Abdulswamad hoye! Gavana hoye! Jambo la pili, tunasema ODM tuko imara, na twasema hivyo kwa sababu sisi tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga. Leo hii nasema kwa wale wengine wanatuambia kuwa Dr. Oburu Odinga hana uwezo wa yeye kwenda kuzungumza na William Ruto, lakini Raila alipokuwa hai alichukua wabunge wetu na akawafanya mawaziri. Kwa hivyo tunawaambia wasitufanye wajinga. Robert Nesta Marley alisema, "You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time." Leo tumesimama hapa, Oburu Odinga ndio party leader wetu, Gladys Wanga ndio chair wetu, na twasema katika negotiating table, hata sisi hapa Pwani tuna viongozi walioko juu. Wakati ukifika, Ali Hassan Joho pia tunamtaka akae huko mbele kama wengine wanavyokaa mbele. Kwa hayo machache, ODM tushikane, tulinde ground, tusimame imara. Asanteni sana.
Haya, nataka kumwita Paul Katana, mbunge wa Kaloleni. Katana, uwanja ni wako.
Mombasa hoye! Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Party leader, kwa sababu ya wakati nataka niliweke wazi kwamba
Sisi kama wapwani tuko ndani ya chama cha ODM kikiongozwa na Daktari Oburu Oginga. Sisi hapo Pwani tumeamua kwa kauli moja, tumekubaliana na NEC kwamba kinara wetu aweze kuzungumza na ule upande wa UDA. Lakini katika hiyo meza ya mazungumzo tunamtaka Ali Hassan Joho, tunamtaka Abdulswamad na tunamtaka Mung'aro ili wazungumze mambo ya mashamba ya pwani, ili wazungumze mambo ya vijana, wazungumze kufufuliwa kwa viwanda. Ni sawa si sawa? Sasa sisi tunasema namna hii, mazungumzo ni kuhusu wananchi, mambo ya vyeo ni baadaye, tunazungumzia kuhusu wananchi. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atubariki.
Haya. Amina Mnyazi kutoka Malindi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Machele. Watu wa Mombasa mujambo? Watu wa Mombasa mujambo? ODM, ODM. Mimi niko hapa, party leader wangu Daktari Oburu Odinga, nawakilisha wananchi wa Malindi. Na sisi kama watu wa Malindi tunasema hivi daktari, tunasema yanza ya kwamba sisi tunaunga mkono yale mazungumzo ambayo yanakwenda kufika. Jambo la pili, tunasema ya kwamba hapa ndani ya Pwani tumeongozwa na Ali Hassan Joho pamoja na Abdulswamad Sharif Nasir, na sisi kule Kilifi na Gideon Maitha Mung'aro. Na katika yale mazungumzo, party leader, sisi kama wapwani tunataka masuala ya Mzima Springs uweze kuyafikisha kwa rais ili uweze kutatua masuala ya maji hapa ndani ya Coast. Mheshimiwa party leader, tunataka masuala ya ile budget ya masuala ya ardhi iweze kuongezwa ili tuweze kutatua masuala ya ardhi ya watu wa Pwani. Wale ambao hawaungi hii plan ya mazungumzo haya, nataka niwaulize plani yenu ni gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Ken Chonga.
Mombasa oye! Nami naitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi Kusini. Nimekuja hapa kwa niaba ya watu wa Kilifi Kusini, watu wa Mombasa. Baba alituacha ndani ya serikali ya broad based. Ninashangaa sana wamesikia ODM inaungana na UDA imekuwa inaleta nyefu nyefu. Tunataka kuambia hivi, pwani nzima, anza Tana River kuja Kilifi, Mombasa, hapa hakuna lugha zungumza isipokuwa ni ODM. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tukitafuta haki ya kuongoza sheria hii, tuko na haki ya ODM nzima, haiwezi bila chama watu wa na tumesema katika yale mazungumzo yale ambayo yataunda serikali ya Kenya, tunaomba na Pwani awe pale, tuna Pwani awe pale, manake tunaangalia 2032. Ndani ya 2032 tuna imani kijana Ali Hassan Joho ataunda serikali hii. Sisi ninaomba wa Pwani tubaki na tukae ndani ya ODM. Asanteni sana.
Haya. Mama G, Women Rep wa Kilifi. Mama ni moja. Haya, fanya haraka haraka kidogo.
Mombasa hoye! Pwani hoye! ODM hoye! Mama Mbeyu wa Kilifi, toto la baba, salamu kubwa sana kutoka Kilifi, na sisi tunasema tumekuja kulinda ground. Wa Mombasa mnalinda ground, nyinyi mnalinda ground.
Kama unalinda ground kama mimi, nyosha mkono tu mimi niondoke. Kama unalinda ground ya ODM, nyosha mkono. Our party leader Daktari Oburu Odinga, sisi wa Pwani, hasa sisi wabunge wa Pwani, our chair Lady Gladys, our deputy party leaders wote, Mheshimiwa Junet, sisi ni jeshi la Hassan Ali Joho hapa Pwani. Na salamu hizi zimfikie rais katika mazungumzo pale kwa meza, negotiations zote, waziri wetu Hassan ahusishwe pahali pakubwa. La muhimu niseme nisiseme, niseme nisiseme, yule atakayepeleka kura nyingi mbele ya meza ya Rais Daktari William Ruto ndiye atakuwa deputy president ndani ya Kenya 2027. Na sisi twajua Waziri Hassan Joho atapeleka kura nyingi kushinda yule deputy president yuko. Mungu awabariki, tulinde ground. Mungu awabariki sana, asante.
Mombasa mpo? Pokeeni salamu za kutoka Kwale. Kwale wanasema wanalinda ground, na ninatumaini pwani nzima inalinda ground. Pia pokeeni salamu za Wakenya wote, wanasema next president ni Hassan Ali Joho. Asanteni.
Haya, Saido kutoka Nyali.
Haya, Mombasa power! Mombasa power! Vijana fire! Vijana fire! Haya, haya, haya. Mimi nataka kutoa shukrani kwa party leader wetu kwa kuweza kuweka chama imara, na mimi nataka kuhakikishia sisi Wananyali tunalinda ground, na mwaka 2027 nitakuletea kiti cha ubunge cha Nyali constituency. Mwaka 2007 hatuna shida na wewe party leader wetu Dr. Oburu Odinga, lakini mwaka 2032 tunataka kuona kijana wetu Ali Hassan Joho pale, ama sivyo?
Haya, seneta kutoka Kwale.
Haya, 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 Mombasa hoye! ODM! Party leader, mimi natoa shukurani sana kwamba jana tulikuwa na wewe kule Kwale na leo tumekuja Mombasa. Sisi hatuna mengi kule Kwale, tumesema tunamuunga mkono party leader, lakini party leader tunataka katika hii mazungumzo bana ya ODM na UDA, tunataka mtu wetu kutoka Pwani awe ndani na hakuna mwingine isipokuwa ni Ali Hassan Joho. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, mzee Omar Mwinyi kutoka Changamwe.
Mombasa hoye! Aya, na mimi kwa heshima kubwa napenda kutambua party leader wetu Dr. Oburu Odinga, wakubwa wa chama cha ODM pamoja na gavana wetu wa Mombasa na magavana ambao wameandamana nao na waziri wetu Waziri Joho kwa kuhudhuria mkutano wetu. Pili, mimi pia naunga mkono kauli ya wenzangu ya kwamba tumpatie party leader wetu Dr. Oburu Odinga ruhusa ya kuweza kujadiliana na serikali ya William Samoei Ruto ili tuweze kuona vipi tutashirikiana kwa faida ya watu wetu. Bwana party leader, naomba unisikize. Mombasa, tafadhali vijana, mimi naongea kwa niaba ya Mombasa, tafadhali. Mombasa inajulikana kama shina la ODM, kama shina la hichi chama, lakini nataka hata nyinyi pia mtambue ya kwamba mambo yanapogawanya Mombasa pia msisahau. Nataka kusema namna hii, mashirika mengi yako hapa Mombasa, yote ya serikali, lakini watu wa Mombasa hawako katika mamlaka. Kuna machairman, kuna na ma Wale managing directors, hivi karibuni mwezi wa 3 Kenya Ports Authority itakuwa na vacancy ya MD na chairman. Mimi naomba bwana party leader, tafadhali, kwa niaba ya watu wa Mombasa, kama hatukupata MD tupate chairman atoke Mombasa. Jambo la pili, hapo Mombasa tuna shida ya kazi. Tuomba nafasi zile ambazo zimetangazwa juzi Kenya Ports Authority na Kenya Maritime Authority, vijana wetu muwazingatie, kwa sababu hapa tuna maafa mengi ya vijana. Kwa hivyo katika mazungumzo yenu muweke Mombasa mbele tafadhali. Na naomba Waziri Joho kama super waziri, mukikaa na mawaziri wenzako muweze kuzingatia ya kwamba watu wetu pia huwa wana apply katika mambo ya shirika ya serikali. Mukae pia vile vile muwapiganie waweze kupata hizo nafasi, kwa sababu wanapopata hizo nafasi ndio wataweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mufanye kama watu wengine wanavyofanya, kupigania watu wetu waweze kupata nafasi katika serikali hii. Tutakuwa na kazi rahisi kuambia wananchi wetu wa support serikali wakiona wanafaidika na hii serikali, na tutaunga mkono hii serikali, lakini pia tuone watu wetu wanapata matunda ambao wametarajia kwa miaka mingi. Kwa hayo mengi nasema tuwashukuru kwa kuleta mkutano huu Mombasa. Thank you. God bless you.
Haya, Simba Jike, Mishi Mboko.
Yeah, che.
Mombasa hoye! Tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Joho, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea, tetea Wanga, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea we Wanga. Mombasa hoye! Wajaluo wanasema oklo Oburu oklo oklo kawono nyono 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 gitende orundo rundo rundo nyono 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 gitende orundo rundo rundo. Mimi nataka niseme hivi, chama cha chungwa ni chama kilikuwa juzi, kilikuwa jana na kitakuwa kesho na kitakuwa leo na kitakuwa kesho kutwa. Team Sala tumewaona, Team Sala tumewaona, mko juu, tutulie hapo tuongee. Nataka niseme hivi, watu wanasema kwa nini Dr. Oburu Odinga? Dr. Oburu Odinga ndio kiongozi amekaa kwa maparo ya chungwa kuliko any other member in the ODM party. Dr. Oburu Odinga ndio mtu anajua siri za baba za uongozi na mambo ya uongozi than any other member of the ODM party. Kwa hivyo lazima tumpatie heshima yake. Na mimi nataka niseme hiki chama kina mabrigedia, kina majemedari. Ali Hassan Joho, ulisimama kidete, hukutishwa wakati tulikuwa tunatetea tukiwa na baba, hukutishwa na wale wabeberu, hukutishwa na wale waliokuwa hapa, na ulisimama imara na chama cha chungwa pamoja na baba. Kwa hivyo saizi kikaragosi yoyote asitishe tishe chama cha chungwa, asifikiri ati sisi chungwa ati tumepaka hii na sisi si maembe na hatutabeba ufala. Na hii chama ya chungwa lazima iheshimiwe. Mazungumzo tutafanya, tujue haki yetu za kimsingi, haki za kimashamba, haki za mabaharia, haki za wavuvi, haki zetu za ajira kwa vijana wetu. Hiyo yote tutaangalia na hatutanyanyaswa wala hatutatingishika. Hii chama bwana haikuanza jana bwana. Kama ni madefender tuko nao kina Bruno hapa. Kama ni mastriker tuko nao kina Jesus Gabriela tuko nao, kina Saka tuko nao, kina Mane tuko nao. ODM! ODM!
Haya, Zamzam, mbio mbio tumalize watu wa Mombasa, ziende National.
Asante sana, asante sana. Mimi niweze kusema vijana oye!
Vijana oye! Wapi kelele ya Hassan Ali Joho wewe? Asanteni sana. Mimi niweze kusema chama cha ODM kiko imara ndani ya Mombasa, na sisi tumeamua tuko nyuma ya baba yetu Oburu Odinga, na tunajua anaweza kutupeleka mbele na atastawisha hichi chama. Baba yetu Oburu, wakati unashika usukani, tunajua mazungumzo yanaenda kuanza, lakini sisi watu wa pwani, hawa vijana unawaona hapa hawana ajira. Hawa vijana unawaona hapa, sisi factories zetu za nazi, factory za pesa, factories zetu zimefungwa mpaka za korosho. Kwa hiyo tunataka mmoja wetu ambaye anajua shida za pwani. Lazima mpwani ndio anaelewa shida za pwani, za mashamba na vitu vingine. Na ndio mimi wanasema kila siku, Baba Oburu Odinga, na kuomba kwa heshima na taadhima, na kwenye meza ya mzunguko lazima Hassan Ali Joho awe hapa aweze kutupigania haki zetu. Na sisi tumesema 2027 tunawacha hapo ipangwe, lakini 2032 hapa ndani ya pwani tuna kiongozi wetu Hassan Ali Joho, lazima tutampa urais wa taifa wa Kenya. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Haya, asanteni.
ODM. Tusalimiane kwa mkono, nione kwa mkono. Kabla sijaalika wakubwa, nataka niseme hivi. Mumeona leo kulikuwa na mkutano hapa ya ODM Tononoka Ground. Munaona wale viongozi wako hapa wote, hakuna mtu ametoka kwa chama kingine. Wale wamekaa hapa wote ni watu wa chama. Tafadhali naomba tutulie, tafadhali. Wale watu wamekaa hapa wote ni watu wa chama ya ODM wakiongozwa na party leader wao Dr. Oburu Oginga. Kuna wenzetu walikuwa na mkutano huko Kitengela. Hiyo mkutano kuna watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP, watu kutoka chama ya Wiper, watu kutoka vyama ambaye hajulikani na vyama vyote ambaye wako katika mrengo ya Wamunyoro. Vile Mungu amesema huko mbinguni kuna barabara mbili, hapa duniani pia Kenya kuna barabara mbili yake. Kuna barabara ya broad based na kuna barabara ya watu ya Wamunyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Wamunyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM. Sisi tunataka kufanya kazi kulingana na katiba ya chama chetu cha ODM. Sisi tukiongozwa na kiongozi wetu, party leader wetu Dr. Oburu Oginga, tumekaa katika kamati kuu ya chama na tumesema ya kwamba mwaka huu tutaanza mambo ya mazungumzo, mambo ya kuzungumza 2027, na tumesema tuanze na chama cha UDA. Hiyo ndio mpango ya ODM. Naomba wale wenzetu watuambie mpango yao ni gani. Wanataka tuende na Wamunyoro ama wanataka tuende wapi? Tuwezi kaa bila kukuwa na mpango kama chama. Jambo la pili, mimi nataka kuuliza watu ya Tononoka hapa. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Kuna jamaa moja hapa ambaye ni gavana wa huko Siaya County. Yeye ile siasa anaelewa ni siasa ya maandamano peke yake, haelewi siasa nyingine yoyote. Watu hawana kazi, watu ya Siaya hawana maendeleo, watu ya Siaya hawajafaidika na devolution, watu ya Siaya hakuna barabara imejengwa, hakuna maji, ni kuweka watu wa ODM kwa barabara peke yake. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ya mwisho, nataka kusema hivi, chama ya ODM sio chama ya kibinafsi. Chama ya ODM chama ya kitaifa. Na hapa pwani ni nini? Ni o pwani ni pwani ni pwani. Hapa pwani ni ODM, si namna hiyo? Mimi naomba tudumishe amani, naomba tudumishe heshima. Mimi naomba tukuwe na heshima katika chama chetu, lakini mtu akitaka kukosa heshima Atapata mambo ndi kwa ndi. Hakuna mtu anaogopa mwenzake, hakuna mtu anayetisha mwingine. Sisi sio tumekaa kwa hii siasa, sisi pia tumelelewa na baba, tumefikishwa pale tumefika na baba, na baba hakufundisha sisi uoga. Hakuna mtu tunaogopa. Ukileta hii tunakuletea ile, ukileta noma tunaleta nini? Ukileta noma tunakuletea nini? Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya. Waziri Hassan Ali Joho, karibu sana.
Mombasa oye! Mombasa oye! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Hata kule tusalimiane tafadhali. Asante. Haya. Haya, Simbaropa ngoja. Haya. Mombasa oye! Tulia. Mombasa oye! Haya, tulia hapo. Mimi nataka niseme mambo machache. Nataka niseme mambo na naomba tusikilizane kidogo. Nataka niseme mimi kama Hassan Joho, mimi kama Hassan nilianza siasa yangu katika chama cha ODM. Nikaendeleza siasa yangu. Ngoja kidogo. Aya, sawa. Tulia basi. Aya, Mombasa oye! Aya, tusikilizane hapa. Mimi nilianza siasa yangu kupitia chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Si watu wa Mombasa walinichagua niwe mbunge kwa chama cha ODM? Si watu wa Mombasa walinichagua kwa mara ya kwanza gavana kwa chama cha ODM? Si watu wa Mombasa walinichagua mara ya pili gavana kwa chama cha nini? Si ni chama muhimu sana hichi? Si mumekijenga na shida, si mmejenga na tabu, mumesumbuka nacho, mmesota nacho. Ni kweli si kweli? Chama ni cha nani? Ni chetu si chetu? Chama ni chetu si chetu? Tumekijenga hatukukijenga? Tumekufa nacho hatukukufa nacho? Tumekufa nacho hatukufa nacho? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Wale wanasema chama ni chetu wainue mkono. Mimi nataka niwaambie wana Mombasa, ngoma ropa itulie. Nataka niwaambie wana Mombasa, siasa ya kesho upangwa leo.
Jembe la majembe, bache la buai.
Wewe tulia wewe. Siasa ya kesho upangwa lini? Na siasa sio msimu wa kupita. Siasa sio msimu wa nini? Mambo ya kesho upangwa leo. Nataka niwakumbushe wana Mombasa, mutasikia mengi, wacha vuvuzela bana. Mutasikia mengi, watasema mengi, wataleta FNF mengi, lakini nataka niwakumbushe, chama ni mpango. Ni kweli si kweli? Chama ni nini? Na kiongozi wa chama cha ODM hakuna mwingine, ni Daktari Oburu. Wala ananiunga mkono namna hii. Nataka niwaulize wana Mombasa, wana Mombasa, nataka niwaulize, ukiniangalia mimi sitaki kuwa rais wa nchi hii. Nataka staki, nataka staki, lakini lazima nijipange, sivyo? Nende mdogo mdogo, niangalie safari mdogo mdogo, ndio siku za usoni hawa pia wajue kutakuwa na Rais Hassan Ali Joho kupitia chama cha ODM. Ama tuelewane hiyo? Nauliza watu wa Mombasa kwa heshima na taadhima, muniunge mkono, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM. Kama mnakubaliana na mimi, tuenueni mkono namna hii, namna hii.
Jiunge ucheze na sisi, sema oh, oh, oh. Kama na fili muziki sema eh. Jiunge ucheze na sisi kipele.
Wanachomeka kule, wakibandua wanabanduka kule, wakichoma
Wakibandua na bandika kule, wacha ngoma itambae. Chomeka kule, wacha wakibandua na bandika kule, wacha ngoma itambae. Hiyo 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 hiyo.
Mombasa oye!
Yes, haya. Jembe la majembe, bate la
Haya, tulia. Mombasa oye! Nasema kwa heshima kubwa, nasema Ngoma Ropa itulie, nataka wale wa nyuma wasikie. Ngoma Ropa itulie kwa sababu nataka nyuma pia wasikie. Kuna watu wanaweza kuchukulia rahisi rahisi, wazungumze maneno rahisi rahisi leo, lakini hichi chama ambaye wengine wetu tulipigwa risasi, tukapigwa matia gas, tukafinywa, tukaumizwa, tutasimama na chama cha ODM. Kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Kiongozi ni nani? Daktari Oburu. Kiongozi ni nani? Unajua, nikimalizia, haya tulia hapo wewe. Tulia. Nikimalizia, si mnajua mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila? Si mnajua hiyo? Kwa miaka 10 nilikuwa deputy party leader wa nani? Raila Amolo. Si nilikuwa hapo? Kwani mimi sitoshi kuwa party leader? Sinatosha? Kwani sitaki? Sinataka. Lakini chama kilinifundisha thamani na heshima kwamba kikishaamua kama ni Oburu ni Oburu. Si namna hiyo? Chama kikishaamua ni Oburu, ama sivyo? Wakati wetu utafika, ama namna gani? Wakati wetu tutafanya nini? Wakati wetu tutafanya nini? Naambia waelewe. Sasa twamunga Daktari Oburu Odinga, twamunga hata William Ruto, siku za usoni huko mbele, huko mbele wazoee kusema Rais Hassan Ali.
Yes, haya. Jembe la majembe, bata buai. Wakichomo wanachomeka kule, acha ngoma itambae. Wakibandua wanabandika kule, acha ngoma itambae.
Kama tuko tayari ODM. Naomba wale MCAs, waheshimiwa MCAs wote wasimame juu. Wabunge, waheshimiwa MCAs wote tuko hapa. Mheshimiwa Odalo kutoka Nairobi na wengi wako hapa wote. Tumeshukuru sana vile mmekuja, wakina Catherine, mheshimiwa kutoka Kwale, Mwanadifao, asante sana. Sasa nataka kualika twende kwa magavana, lakini kuna Gaucho pia kwa unataka kuongea?
Yeah. ODM oye! Jokanyanam mosou, Jothurwa mosou, wapwani tuwasalimia. Leo tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba ODM iko imara. Viongozi wa party leader Dr. Oburu na wafuasi wake Gavana Wanga, Junet Mohamed na Buna Sima Waziri Ayo sema pale taomba muende kunegotiate mkiwa nguvu. Tunataka na tunakisha mtaileta inshallah. Wote tunaombea timu ya negotiate kwa nguvu. Party leader Oburu Odinga, ero uru kamano.
Haya sasa, halo Sala. Hii mambo ya kutengeneza t-shirt hii na ODM uache. Uache kabisa. Umesikia? Tengeneza t-shirt ya ODM peke yake. Umesikia maneno? Asante sana. Kaa chini. Ukifanya hiyo utakula kiboko mbaya sana. Gaucho iko wapi? Gaucho iko wapi? Na Morocco kuja dakika moja moja.
ODM. Jina ni Morocco M. Jafet kutoka Meru kule kwa Miraa. Nimefika hapa kama naomboleza president yangu Raila Amolo Odinga na bibi yangu ambaye alifariki siku moja na baba.
Nimekuja hapa kuhakikisha ODM iko pamoja, sawa sawa. Kitu ya pili, kama ODM hatutaki vitisho. Sisi kule Meru, kiongozi wetu wa ODM ni Dr. Oburu Oginga Odinga. Deputy Party Leader ni Abdulswamad na Simba Arati. Na chairperson ni Gladys Nyasuna. Ya mwisho, ODM si chama ya kutishwa. Kuna viongozi wengi wakubwa sana wamehama ODM na bado haijakwisha. President Ruto alikuwa ODM, Musalia alikuwa ODM, Balala alikuwa ODM, Njonyaga alikuwa ODM, Henry Kosgei alikuwa ODM. Waliondoka na bado ODM iko imara. Mungu awabariki.
Haya, sasa nataka kualika governor wa Mombasa, deputy party leader wa ODM.
Check, yeah, check, check. Yeah, check. Check, yeah.
Hey, sikieni niwaambie wana Mombasa, kwa yule ambaye kwamba hajui na hafahamu, hatuuziwi uoga. Tunawaambia hatuuziwi uoga. Asante, asante, asante. Aya, ngoma Simba Ropa tuzuie na hawa vijana hapa tuzuie. Asanteni. Naomba wale walioko nyuma vuvuzela tupumzike. Naomba munisikie kwa makini. Kuna wengine walijaribu, kuna baadhi ya wengine hawakuanza kuasi chama cha ODM leo. Watu walianza kuasi chama cha ODM tangu wakati baba yuko hai. Kuna wengine wakaona ya kuwa akipatiwa kidole namna hii anataka kuingiza mkono. Tunawaambia hii Mombasa, wacha ya hivi wala hivi. ODM ni Mombasa na Mombasa ni ODM. ODM ni Pwani na Pwani ni OD. Mimi nataka hapa salamu mbili peke yake. Salamu mbili peke yake. Wangapi wanakubaliana na sisi hatuuziwi uoga na tunakubaliana ya kuwa kiongozi wetu ni Daktari Oburu Odinga? Tunyoshe mkono namna hii. Iko watu wengine walifanya wivu. Walifanya wivu walipoona ya kuwa kina Hassan Ali Joho wameingia wakawa katika serikali. Walipoanza kufanya wivu namna hii, sahihi. Kwanza DJ, kuna ile ngoma wanasema ya kuwa hata wakiungana matusi kututukana, Oburu babalao, Hassan Joho babalao, Wanga mamalao, Junet babalao, Mombasa babalao. Tunawaambia tunajua wazi wameungana watu wale ambao kwamba ni wa Jubilee wameungana, sijui watu wa chama gani wameungana, watu wa chama gani, yote kwa sababu ya kujaribu kutikisha chama cha ODM. Tunawaambia mulishindwa pale, wala hamutoweza sahihi. Kwa hivyo tunawaambia hata wakiungana, matusi kututukana. Mombasa, asante sana.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi jamalao, ngoma kwa ngoma ni kopoko, leo ndani.
Sasa this is one party ambao kwamba mpaka kina mama tunawaheshimu. Gladys Wanga ambaye kwamba kisha ataweza kuwaita magavana wengine.
Wapi nduru ya Gladys Wanga wewe?
Hatuwezi kuwa na mbao mbao kila pahali. Ati ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.
Asante sana Mombasa hoye! Wacha nione jeshi la baba hapa Mombasa. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama ambayo inatambaa kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang huko Turkana. Na tumekuja hapa leo kwa sababu tangu tumwage baba hatujarudi kuzungumza pamoja na nyinyi na kuomboleza pamoja na nyinyi kwanza. Ya pili, tumekuja kuwaeleza ya kwamba tunasonga mbele, na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge, baba alikuwa mtetezi ya kila mtu, na baba alitengeneza chama ambayo ilikuwa inahusisha kabila ndogo na kabila kubwa sawa. Baba alikuwa ameweka kila Mkenya mbele, na sisi tumekuja kuwaelezea hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko. Hata kama baba hayuko, Abdul Swamad Sharif Nasir yuko. Hata kama baba hayuko, hao viongozi wetu wako hapa wa Pwani, na tutasonga mbele nao. Na tuko na ndugu ya baba mkubwa ambaye ndiye alikuwa anatembea na baba siku zote, ndugu ya baba Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio alikuwa akizungumza na baba, na kabla baba afanye chochote walikuwa wanashauriana na Dr. Oburu Oginga. Na sisi tumesema kuendelea mbele, kiongozi wetu ni Dr. Oburu Oginga, na akisema left tunaenda hivyo na tunasonga mbele. Na yale mambo ambayo baba alikuwa akiyapeleka mbele, sisi tutazidi kuzipeleka mbele. Lakini chama lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM. Na sisi tutalinda chama, tutalinda ground na tutalinda wananchi. Na yale mambo yote baba alikuwa anaelezea na anayapeleka mbele, tutaendelea kuyapeleka mbele. Sisi tunasema tumempa Daktari Oburu Oginga nafasi ya kuzungumza na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi. Na tumesema waanze na UDA, wasonge hapo mbele, na tusipokubaliana sisi kama chama tuende mbele sisi wenyewe. Lakini tunajua tuwezi kosa makubaliano hapo mbele. Wacha niseme hivi. Nimeona leo tuko hapa na mkutano ya chama cha ODM. Wale ambao wako hapa mbele ni wanachungwa. Nimeona mikutano pale nje, unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term. Katika hali ya ku strengthen chama chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo. Na tutatetea chama, na kama mbaya itakuwa nini, na kama noma itakuwa nini. Wacha niwalete hapa governor wa Kilifi, Governor Gideon Maitha Mung'aro azungumze na sisi.
Mombasa oye!
Mombasa hoye! Salimiane kwa hewa watu wa Mombasa. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nishukuru sana viongozi wako hapa. Niseme sisi kama watu wa Pwani kwa miaka 20 tumekuwa katika upinzani tukiwa kwa chama cha ODM, na sisi tumesema kama viongozi, magavana na wabunge wa Pwani kwa tunaunga mkono Daktari Oburu Odinga kama kiongozi wetu. Na wacheni niwaambie nyinyi watu wa Pwani, nikiwa gavana wa Kilifi, sisi tunasema kwamba tutasimama katika ODM. Tunamruhusu Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ashikane na wenzangu, niungane nao na kina Hassan Joho na Abdulswamad na wengine, tuende tupiganie pale, tutakuwa kama Pwani, kwenda mbele kama wapwani. Niseme leo hapa mchana, hatutaki tena kuwa upinzani vile tumekuwa miaka 20. 2027, 2027 lazima Pwani iwe kwa serikali ijayo na tukiwa ndani ya ODM. Hivyo mimi nawaambia kwamba tutakaa imara na nyinyi vijana wa Pwani na watu wa Pwani. Hii maandamano inapangwa Nairobi, iishie huko Nairobi, isifike, isivuke hata Voi, na hatutakubali maandamano katika Pwani. Na mimi naambia wacha Pwani, wale watu wanaitwa DCP, hata Kilifi wataonea paa. Asanteni na Mungu awabariki sana. Wacha niite chama ni wa magavana wote wa Kenya, Gavana Ahmed kutoka Wajir ili awasalimie. Haya, wacha niite kwanza Mheshimiwa Gavana wa Tana River, Mheshimiwa Meja Dhadho Godhana, alafu amuite Otuoma, alafu amuite mwenyekiti wa magavana wa Kenya nzima atusalimie. Karibu sana gavana.
Mombasa hoye! Pwani hoye! Basi mimi nimesimama hapa kama gavana wa Tana River na pia kama chairman wa jumuiya wa kaunti za Pwani wa magavana wote. Nimesimama hapa kwanza kuwakumbusha nyinyi ya kwamba Daktari Oburu Odinga ndiye kwanza alikuwa mkubwa wa baba mwenda zake Raila Amolo Odinga. So hata kabla ya kuaga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mkubwa wake alikuwa Daktari Mheshimiwa Oburu Odinga. Baba akiaga alituacha sisi na Daktari Mheshimiwa Oburu Odinga. Sasa Oburu Odinga ndiyo baba yetu kwa sababu alimtangulia kwanza Raila Amolo Odinga. Sasa huyu ndiyo baba. Sema baba, sema baba, sema baba. Sisi sote tutasimama hapa kwa heshima ya mwenda zake Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndiyo alikuwa kichwa kwanza kabla ya Raila Amolo Odinga. Namba mbili, yale yote ambayo yanafanyika katika mgawanyiko huu ni kwa sababu ya watu kuwakoroga nyumba ya Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka kusema wale wote ambao wanapinga na kuingia kati ya nyumba ya Raila Amolo Odinga kuivuruga, hatuna imani nao. Heshima yetu yote kwa kumheshimu mwenda zake ni kumheshimu kwanza Mheshimiwa Daktari Oburu Oburu, kwa sababu huyo ndio baba, ni baba wa sisi na hata wale ambao wanazunguka huko msituni, yeye ndiyo baba wetu sote. Namba mbili, ninaomba kazi Mheshimiwa Oburu, ninaomba kazi kwa sababu ya mgawanyiko huo. Unipe mimi kazi, nitumie ujuzi wangu wote, masomo yangu yote, nikusaidie kutengeneza moja tena wa familia hiyo, nilete uwiano wa kati ya hizo migawanyiko yote. Niko tayari kujaribu nilete umoja huo ili ODM iwe na nguvu.
Mbele kwa majadiliano ya serikali tukiwa nyumba moja. Ya mwisho katika pwani hii, Mheshimiwa Oburu, nataka msikie nyinyi. Huyu Joho huyu, wananchi wa pwani walitupa misimu miwili kama magavana. Kweli si kweli? Kabla ya hapo tulikuwa wabunge tena sisi. Tulikuwa na Kingi, tulikuwa na kina Dan Mwazo, tulikuwa na kina Zonga, tulikuwa na kina Kajembe, tulikuwa na marehemu Bahima, tukijenga ODM hii pwani hii. Mheshimiwa, sisi sote tuko pamoja kuijenga ODM hii. Na mimi kama chairman wa jumuiya ya kaunti za Pwani niko na jukumu la kuunganisha wapwani wote, wapwani, ili sote tusimame pamoja, ili tuende pamoja kutafuta nyadhifa za serikali. Niendelee nisiendelee? Niunganishe wapwani nisiunganishe? Sasa Mheshimiwa Oburu, wakati ikifika mazungumzo na serikali, na pwani yote ihusishwe. Lazima pwani yote ihusishwe. Pwani hii iko na lower cost na iko na upper cost. Sisi tunataka wakati wa majadiliano tutajikusanya wenyewe kama wapwani na tuende pamoja, tushikane, tutafute nyadhifa za serikali pamoja. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Hiyo ndio sisi tunataka, na mpende mpende, hiyo ndio tutafanya. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha nimwalike Mheshimiwa Otuoma, chairman wangu wa komiti ya Blue Economy na governor.
Asanteni sana. Munikubalie nijiunge na nyinyi familia ya ODM kutoa heko kwenyu. Nimeona wapwani wote hapa, nimeona Bwana Joho Abdulswamad, nimeona ndugu yangu Godana hapa, nimeona Mung'aro, kuonesha pwani yote iko hapa. Sisi ujumbe wetu ni moja. Chama cha ODM bado ni chama moja vile baba alituacha. Kiongozi wetu ni Oburu Odinga ambaye amechaguliwa na vile vyombo vya chama ambavyo vinafaa vifanye hiyo kazi, na ni muhimu sisi wote tumuheshimu, kwa sababu Oburu Odinga hawezi kusaliti chama. Oburu Odinga ana busara ya kutosha, hata chama ikipitia changamoto anaweza iweka pamoja. So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tuwe ni hodari sana mpaka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe. So mimi nataka tu kuhakikishia kama ambaye natoka kule mkoa wa Magharibi kwamba ODM is still a national party, it will be a national party, and those who are here, wale wako na aspirations za ODM, bado ni chama ya kutetea wananchi. Na ndio kwa sababu vile baba alikuwa anazungumuza na wanasiasa wengine, Oburu pia kama kiongozi wa chama ana mamlaka ya kuzungumuza kwa niaba ya chama na viongozi wengine wote wa kisiasa, na kuona kwamba Wakenya, ile ajenda ODM ilikuwa nayo ya maisha bora kwa Wakenya, kwamba hiyo ndio tunaenda nayo kwa meza, na hiyo haiwezi kufanyika ukipatiana masharti na wewe mwenyewe hautaki kuheshimu chama. You cannot be bigger than the party. Kwa sababu hata wakibaba alikuwa anasema unaweza sema tu maneno yako, lakini chama ikishazungumuza, tafadhali zingatia kwamba ndio nilikuwa na maoni tofauti, lakini chama imechukua mkondo, na hivyo ndio tunaweza kwenda mbele. So pale tuko Nataka kuambia viongozi wote wa ODM, tafadhali tuliitishe sasa mkutano wa viongozi wale wamechaguliwa, ili pia waweze kutoa kauli kabla ya uchaguzi, kwa sababu wao sasa ndio wanawakilisha wananchi. Hiyo ndio mambo sisi tunataka. Otherwise, wa Pwani tunawapa hongera kwa kushikilia chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awape rehema, awajalie, and long live the ODM party. Asanteni sana.
Asante sana. Chairman Council of Governors, tafadhali. Alafu Omosh atazungumza 1 minute, alafu ndio tusonge.
Wana Mombasa oye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Ahmed Abdullahi, gavana wa Wajir, ambaye ni chairman ya magavana wa Kenya. Yangu itakuwa ni machache sana. Sisi tukiwa wana ODM wa kaskazini mashariki na kaskazini mwa Kenya, tuko nyuma ya kiongozi wetu, party leader Dr. Oburu Oginga. Ya pili, katika Council of Governors ODM iko na magavana 15. Kati ya hawa 15, 14, 14 out of 15 wako nyuma ya Dr. Oburu Oginga. Ni moja tu ndio amemwasi, mnajua ni nani huyo. Katika chama lazima kuwa na nidhamu. ODM iko hapa. Wale wawili watatu ambayo wameamua hawataki nidhamu, hawana heshima na wameanza hiyo kutoheshimu ODM wakati wa baba, watoke kwa chama, waachane na sisi, tuwe nyuma ya kiongozi wetu Oburu Oginga. Tumesema tutafanya mazungumzo na tutaanza na wana ODM kwa sababu tuko katika broad base na baba alituacha katika broad base. Mungu awabariki, mkae kwa ODM. Nimeona mnapenda ODM na mnapenda Ali Hassan Joho sana. Mungu awabariki.
Omosh, 1 minute.
Asante sana. Mombasa oye! Mombasa oye! Asante sana. Oh, juu time imeenda sana, lakini nitaongea tu kidogo tu. Hii party ni yetu. Ningependa kuambia party leader yetu Oburu Odinga, atoa order. Mtu yeyote mwenye hii party sasa saidia, na saa hii ameenda mchezo, tulete tumpige viboko. Kama unajua hii party imekusaidia na saa hii umemea pembe, umeona saa hii umesema mambo ya party, unatoka nje. Party leader Oburu Odinga, toa order, tupea watu juu ODM nimefanya amekuwa watu. Kuna watu jina ya ODM nimefanya wanafanya nini? Wanakula. So hata mimi host kama 1 hour, mimi ni mtu wa ODM na niko na msimamo. Mimi Oburu akiniambia left ni left. Ni mzee ninajua kukaa na watu hapo. Naye hapo kwa ODM penye Raila alituacha, penye Raila Odinga alituacha, naomba tukuwe nyenyekevu tu, tukuwe na kinaita power. Power, tuungane kwa ODM. Ikifika 2027 tukiulizwa tuko na nini, tutasema tuko na watu. Asanteni sana wana Mombasa na Mungu awabariki.
Asante sana, nimwalike SG wetu Mheshimiwa Catherine Omanyo azungumze na sisi.
Mimi ni mzabibu. Baba ni mkulima, na mimi matawi, ni matunda
Mombasa power! Mombasa fire! Mimi ninaitwa Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, SG wa ODM. Na ninavyosimama hapa, nataka kuuliza wana ODM,
Tafadhali muache hao wanamaliza ile wanamaliza, lakini tusikize kwa sababu ya wakati. Nataka kuomba wana ODM kitu kimoja. Mtu kama wewe ni mwaminifu, unafuata maadili ya chama, na usipofuata maadili ya chama mpaka shida iwe, mpaka tutatue. ODM ni conscience ya katiba. ODM ni defender ya devolution. Baba alitufunza kutetea mwananchi wa kawaida. Tulipokuwa tunapigania haki zetu tukiwa maandamano, ile baba alituachia nyuma 10 point agenda. Tutaipata vipi kama hatuwezi kaa na serikali iliyoko icompensate vijana wetu kama wewe na mimi? Kwa bahati mbaya kwa wale waliumia au kwa bahati mbaya kwa wale waliaga dunia, serikali ya saa hii tusipoingia mazungumzo, how then do we compensate them? Hatuwezi kaa na serikali iliyokuwa ile ya Uhuru. Tunataka kukaa na kuzungumza to compensate na kufuata each box ya 10 point agenda. Vijana wetu hawana ajira. Kila siku mama mboga na nyinyi youths mnaamuka daily, hard working youths, mnafanya bidii, mnataka kuona at least at the end of the day muko na lishe, lakini hali ni ngumu. Kwa hivyo tunataka maendeleo, na hiyo maendeleo itatusaidia sana kama nchi kusonga pamoja mbele. Mubarikiwe sana.
Haya, DJ jitayarishe, tunamwalika pale wewe. DPL anamwalika.
Aya, sasa nataka wana Mombasa, wapi nduru ya Daktari Oburu aje aweze kuzungumza na sisi hapa.
Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Lero lero ni lero.
Asante. Wananchi wa Mombasa oye! Wajenzi wenzangu oye! Sasa mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo na furaha. Kwanza watu hawa vijana kidogo kidogo. Sisi tumekuja hapa kuongea na wananchi juu ya mambo fulani ambayo inahusu chama chetu cha ODM. Nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu wa chama chetu ya ODM, Baba Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambayo tulikuwa tunapendana, tulikuwa marafiki, tulikuwa confident, na mimi mpaka sasa sijaamini ya kwamba Raila hayuko. Lakini hayo ni ya Mungu, ameenda na Mungu aweke roho yake pale pema peponi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba chama chetu ya ODM, ijapokuwa tumepoteza kiongozi yetu ambaye alikuwa shujaa, hata viatu vyake zilikuwa kubwa zaidi, lakini mimi pia nimejaribu na nimetengeneza viatu zangu, nimeanza kutembea sasa, siwezi kutapatapa, ninaendelea mbele na kuendelea mbele. I want to tell you that Raila left us in a broad-based arrangement, in the broad-based government. And in the broad-based government, we are moving on, and I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government, and that is to start negotiation with President Ruto. I am soon forming a very strong team of negotiators from ODM. This strong team of negotiators for ODM are going to negotiate on all issues concerning wananchi. We have our 10-point agenda. That one is being implemented, and our role is only to monitor its implementation. And we should not let the 10-point agenda pull us backwards. We are moving forward, forward ever, backward never. Forward ever, backward never. And we are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. And ODM, as you all of you know, that we have some disciplinary issues are within us, because we believe that political party is like a club. It must have some discipline. And democracy itself does not mean chaos. Democracy means order. And the minority must have their say, and the majority must have their way. And if you are defeated and you are the minority, God help you. You keep your tails under you. And you don't go out and you start now talking as if you are the king. Na wewe kwa in the order and in the structure, you are not able to speak to the structures. So I don't want to speak more. I just want to encourage you. Nyinyi watu wa Mombasa, tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM. We want the chama to continue. We want the chama to be strong, and we would like chama to go on the table of negotiations with order when it is together and it is strong and it is one. And you must increase numbers by registering more members of ODM. You must increase numbers by registering more members of ODM, and the youth of Mombasa must register. When negotiations come, the cause will be fully represented by all the leaders, including Somad and including representatives of Hassan Joho. All of them will be there on the table to negotiate with us. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Watu wa ODM. Asante sana.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero.